Yo, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni 0 to 100 Mr. Chucks Official. Hapa leo bwana niko na ugeni anaitwa Dalila Oman. Unajuaga zamani enzi hizo kuna vitabu ilikuwa inaandika Samson na Delila. Sasa yule Delila ambaye alimtenga Samson na kumfanyia visasi, kumnyoa nywele, kumtoboa macho ili aishiwe nguvu. Huyo hapa tuko naye hapa leo. Dalila, mambo?
Poa, niambie.
Uko poa?
Uko poa.
Hivi watu wanakufananisha na nani wewe Dalila?
Na Saida Karoli.
Saida Karoli.
Yeah.
Nasema unafanana naye sana.
Yaani ninavyoimba naimba kama Saida Karoli. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine wananiita Saida, wengine ndio hivyo Dalila Oman, siku zinaenda. Yeah.
Hili jina la Dalila Oman lilitoka wapi?
Dalila la Oman ilitokana na kufanya kazi Oman, ndio maana nikaitwa Dalila Oman, na kutokana na matukio ambayo nilipitia Oman kipindi nilienda kufanya kazi za ndani hadi kulala na mbwa. Ndio ikafikia stage hiyo, mpaka sasa bado naendeleza kuitwa Dalila Oman.
Okay, tuanzie hapo kwanza kwenye kwenda Oman. Connection ya kutoka hapa Tanzania kwenda Oman kufanya kazi za ndani ilitokea wapi?
Yaani connection hiyo, kuna rafiki yangu ni muda mrefu sana, na rafiki yangu yule alishakufa ni muda mrefu, Mungu amrehemu, ndio alionifanyia connection hadi kufika Oman. Ni muda. Yeah.
Ni miaka mingapi imepita?
Ah, ni miaka mingi. Miaka mingi.
Kama mingapi hivi?
Miaka mingi. Yeah.
So Oman ilikuwaje ulivyofika siku ya kwanza na mpaka ikafikia hatua ukawekwa kwenye chumba cha kulala na mbwa? Ilikuwaje? Sababu najua kikawaida ukifika sehemu ya ugenini lazima wenyeji wakupokee, alafu wakupe makazi, maradhi pia kutokana na kazi ambayo unaifanya ndani. Sana sana pia utakuwa unaishi nao pale pale. Ilikuwaje wakati unafika siku ya kwanza na siku ambayo umefikia hatua sasa inabidi ulale na mbwa?
Kwanza kabisa nilipofika Oman nilienjoy na bosi wangu alikuwa ni bosi wa kike. Yaani nilivyochukuliwa kutoka Tanzania kwenda Oman kufanya kazi, mimi nia na mazumuni ya kwenda Oman kwenda kufanya kazi za ndani, lakini nilipofika Oman, kazi ambayo ilionipeleka kule nikakutana na kazi ambayo sio, nikakutana na kazi ya kujiuza au kuuza mwili wangu. Niliumia sana ndani ya moyo wangu, lakini nitafanyeje? Ikabidi ni story ndefu sana. Kwa hiyo nikianza kusimulia hapa tutakesha.
Ah, noma, okay. Tuifupishe. Siku ambayo umeenda kulala na mbwa ilikuwaje siku hiyo ya kwanza na mpaka uka escape kutoka kwenye kulala na mbwa, sasa hivi tuko na wewe hapa sasa hivi kupitia 0 to 100?
Yaani kwanza siku ambayo nachukuliwa mpaka kufika katika hilo tukio, na bahati nzuri nilipofika katika hilo tukio sikulala na mbwa. Nia na mazumuni nilale na mbwa, lakini sikulala na mbwa, ila nililambwa lambwa na mbwa. Maana alinilamba usoni hivi hivi, lakini nilinusurika. Yeah.
Okay, na uliepuka vipi kutoka kule Oman kuja huku Tanzania tena kurudi kuendelea na maisha ya kila siku?
Nilimaliza mkataba wangu ulikuwa ni miaka 2. Nilivyoisha nikarudi zangu Tanzania.
Haukutaka kuongeza?
Hapana, sikutaka kuongeza. Kama nje nipa.
Kwa Dalila Oman, kwa wale mabinti ambao wanatamani siku zote nao waje wafike huko nchi za nje za Kiarabu, wafanye kazi za ndani ili walipe fedha na wakidhi mahitaji ya familia zao, kama ambavyo inasemekana ukitoka nje unalipwa pesa nyingi sana.
Yeah.
Unawaambiaje?
Kwanza kwa sasa hivi Tanzania yetu ina kasi kubwa sana, haitakiwi binadamu kunyanyasika. Kwa hiyo kule kuna ubalozi wa Tanzania, kwa hiyo binadamu yeyote anayekwenda Oman kwa sasa kwenda kufanya kazi ana enjoy. Kwanza wanaogopa atakapomtesa Mtanzania atakuwa katika hatia kubwa sana. Na ndio maana sasa hivi watu wengi wanaenda kufanya kazi Oman. Lakini sio wote wenye roho nzuri. Kuna baadhi hata hapa Tanzania kuna baadhi wenye roho nzuri, kuna baadhi wenye roho mbaya, sio wote. Kwa hiyo mimi nawashauri wanaokwenda Oman wakafanye kazi. Mungu akikutunuku utafanikiwa inshallah. Yeah.
Okay, turudi kwenye music. Music wa Bongo unafanya muziki wa aina gani? Singeli, Bongo Flava, taarabu, dancehall, dansa. Unafanya muziki gani?
Yeah, mimi ni msanii wa Singeli. Yeah.
Okay. Unaimba sana singeli. Hebu tupe kionjo kidogo.
Naimba sana. Nakesha kumwomba Mungu anipe mtu wa kwako akijichanganya naishi naye. Hasa wewe ni nani Wakubishana na Mungu. Kudangadanga nishachagayo mambo. Chumbani gogo kama mwali wa kigego, sura hauna shepu hauna, au nitishi kwa lolote, mimi natumia pesa unatumia mkorogo.
Ha, noma.
Shoga yangu nikome, unikome, kama vipi unikome.
Akukome shoga.
Unikome we baba unikome. Unikome, tuishie hapo, muda unazidi kwenda.
Sawa, umetisha sana bwana. Cha mwisho ambacho labda ungetamani kuongea na mashabiki zako.
Kwanza kabisa nawashukuru mashabiki zangu ambao wananifuatilia YouTube, katika ma interview, katika mziki wangu. Yaani nawapa big up sana, nawapenda, sitowaangusha. Mtazidi kupambana kwa mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, sawa. Bana, ilikuwa poa sana kupiga story hapa na Dalila wa Oman. Ameelezea kwa uchache sana changamoto ambazo alizipitia wakati anatoka Tanzania kuelekea Oman kufanya kazi za ndani. Kafikia tu mpaka akalala na mbwa sehemu moja. So nafikiri next time pia tutapiga naye story nyingi sana ili atupe sasa kwa undani, kwa sababu anasema kwamba muda ni uchache, hatuwezi kuelezea kila kitu. Mimi naitwa Chucks Official, nyuma kamera ilikuwa ni nani huyu? Madevu sasa. Au hivi? We out.
Madevo.